Kitu mambo vipi?
Safi bwana, niambie.
Bwana, tunaona wachezaji wanafanya mazoezi hapo ya mwisho kuelekea katika mchezo dhidi ya MC Alger. Tuambie pengine hali ya wachezaji, morali kuelekea katika mchezo mkubwa, mchezo wa maamuzi.
Morali bwana ipo juu sana, morali ipo juu kweli kweli, kwa sababu tuna wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, tuna wachezaji ambao wanajua nini kinakuja mbele. Hatuna wachezaji hapa junior ambao hawajui umuhimu wa kucheza quarter final ya Champions League. Tulikuwepo pale mwaka jana na mwaka huu, kwa quality ambayo tuko nayo kwenye team, we deserve kuwa pale, na wanajua nini wanatakiwa wafanye ili siku ya Jumamosi tupate matokeo mazuri, turudi kwenye quarter final. Kwa hiyo naamini kabisa hiyo ni motivation tosha na imewapa ari nzuri ya kuja kwenye mapambano ya siku ya Jumamosi. Tunafahamu MC Alger ni timu ngumu, timu nzuri, lakini umuhimu wa jambo lenyewe na ardhi hii ya Tanzania kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, hapo ndiko ugumu sasa kwa MC Alger unapokuja. Sisi kama Young Africans tutakwenda kupambana kwa jasho letu lote, na ikihitajika damu itamwagika vile vile kuhakikisha tunapata tiketi ya kwenda hatua robo finali. Hiyo sio mechi yenye option nyingi. Option iliyokuwa mezani kwa Young Africans ni kushinda, na tutakwenda kupambana ili tushinde inshallah.
Kwenye michezo mikubwa ya maamuzi kama hii, pengine labda mnaikaga bonus kuelekea kwenye mchezo kama huu, kuna fungu lolote limewekwa?
Yes, bonus huwa inatolewa na tumshukuru sana Ghalib Said Mohamed GSM kuhakikisha Yanga haina hizo stress. Haina hizo stress za kufia kwenye mechi, tutafute wapi tutapata hela ya bonus. Mechi hii ya kuqualify kwenda robo finali ameweka bonus mara mbili ya aliyoweka kwenye mechi ya TP Mazembe. Kwa kama mlichimba chimba mkajua bonus ambayo Yanga tuliitoa kwenye mechi ya Mazembe, basi mjue GSM ameidabo mara mbili.
Na Mazembe tuliambiwa milioni 500.
Sio unasema wewe kama umechimba, hizi ni hesabu rahisi kabisa. Kama ulichimba ukajua kiwango ambacho GSM alikiweka kwenye mechi na Mazembe, basi kakizidishe mara mbili, ndio kiwango ambacho amekiweka kwenye mechi hii ya qualification. Hii ni mechi ambayo kila mwana Yanga anahitaji. Kwa tajiri yetu ni mwana Yanga na anahitaji hii mechi, na kibunda kiko mezani tayari. Na GSM uzuri wake bonasi zake huwa hazitumia maelekezo mengi. Ni mzigo. Ukifika mezani tukishinda cha kwenu. Kwa hiyo hakuna maelezo mengi. Kwa hiyo tunaamini motivation hiyo ambayo GSM kaitoa itakuwa na sehemu yake ya kuongeza hamasa kwenye kutafuta matokeo mazuri Jumamosi.
Na pia mashabiki wanatamani kujua kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana mechi ya Jumamosi.
Wachezaji wale ambao niliwasema kwenye mkutano wa waandishi wa habari ndio wale wale ambao watakosekana. Na bora ni clarify hii hapa hapa ili wanachama na mashabiki wetu waweze kuelewa. Tumeongeza wachezaji wawili kwenye dirisha dogo la usajili. Tumemuongeza Israel Patrick Mwenda, tumemuongeza Jonathan, wewe mwenzetu wewe. Jonathan Ducapel Ikangalombo tumemuongeza pia. Israel Patrick Mwenda kama mwalimu akiona ameingia kwenye mfumo wake, taratibu zinamruhusu kucheza mechi ya Jumamosi. Lakini Ikangalombo taratibu hazimruhusu. Kwa nini? Kwa sababu mashindano haya hayataki mchezaji mmoja kwenye msimu mmoja kucheza timu mbili mashindano ya CAF. Ikangalombo alicheza na AS Vita kwenye hatua ya awali. Maana yake kanuni haimruhusu kutumika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ni bora hii mkaiweka sawa. Na nyie ndugu zangu waandishi na wachambuzi, si Jumamosi mnaona lineup mnaanza kuuliza Ikangalombo yuko wapi. Ikangalombo amekuja Tanzania, ana shughuli yake na ataifanya. Ana shughuli yake ya kupima watu umri. Kuna watu hawataki kustaafu, sasa tutawalazimisha kwa Ikangalombo. Sasa Ikangalombo anacheza cheza kiungo, mabeki, ujumbe huu utafika.
Ali, mechi kubwa kama hizi, mechi za maamuzi mara nyingi huwa zinakuwa na pressure kwa nyinyi pamoja na wachezaji. Hali iko vipi kuelekea kwenye mchezo huu?
Sisi bana hatuna pressure yoyote kwa sababu tumeshaishi kwenye hizi pressure kwa muda kidogo. Kwa hiyo hakuna tunalohofia kwenye vifua vyetu. Tunachokisisitiza ni umakini usipotee. Unajua kuwa na kutokuwa na hofu hakumaanishi usiwe makini. Kwa hiyo umakini wetu bakie pale pale, tuje tupambane, tujitoe, tupate matokeo mazuri. Umeona players hao wana train sasa hivi. Maana ambaye jukumu lake hajalifanya mpaka sasa hivi ni mshabiki wa Yanga ambaye hajakata tiketi. Kama viongozi wako hapa, GSM kashaweka mzigo, players wana train hapa. Pati ya mwisho ambayo kama ni mwana Yanga tiketi huna mpaka sasa hivi, maana yake wewe ndio sio mwenzetu kwenye mapambano ya siku ya Jumamosi. Na hii sio tabia ya mwana Yanga kweli. Mwana Yanga kweli Jumamosi atakuwepo Benjamin Mkapa hapa kuhakikisha anaipeleka timu yake hatua ya robo finali. Kwa hiyo naamini na so far mwitikio wa tiketi unakwenda vizuri.
Tunaamini kabisa kwamba tutakuja kuujaza uwanja wa kishindo na mashabiki wetu watashangilia, watamotivate wachezaji na tutapata matokeo mazuri mwisho wa siku. Inakupa picha tu ya umuhimu wa mchezo wenyewe. Kama rais wa klabu yuko hapa, makamu wa rais yuko hapa, wajumbe watatu wa kamati ya utendaji wako hapa. Hata mwenyewe ni kiongozi, msijifanye mmenizoea. Mwenyewe ni kiongozi, niko hapa, si ndio bwana?
Meneja.
Katiba ya Yanga imenitambua.
Meneja.
Meneja wa na hicho cha meneja bora umenikumbusha. Meneja wa idara ya habari wapo Champions League. Kwengine ni maafisa habari wa kawaida ambao wanaweza kutoa habari, lakini unapokuwa meneja lazima umanage kitu. Sasa hiyo ni level ya Champions League.
Na timu yako ikishiriki kimataifa wewe ni meneja.
Sio kimataifa, mdogo wangu. Timu yako ikicheza Champions League. Sasa ngoja.
Okay.
Hili hapa group la CAF, umeliona hili? Pap. Tafuta huko. Huyu amenielewa huyu? Humu anaingia mameneja, sio maafisa habari.
Kwa umo kwa mwenyewe kwa Tanzania.
Nani hapa awe balozi wa kutafuta mwenzake? Wewe tafutie wenzako jina la mtu mwingine kama kuna meneja mwingine humo wa Tanzania isipokuwa mimi. Maana yake ni kwamba hawa CAF wenyewe wanajua kwenye Champions League kuna meneja na ndio mimi na ndio taarifa anapewa. Kwa hiyo nikipewa naambia na wadogo zangu huko nyumbani. Bwana CAF kuna utaratibu wanaofuata.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi, wewe ni msemaji mwenye 5 star.
Uko sahihi. Nione nje hapo mahojiano yakisha. Bwana nashukuru sana ndugu zanguni.
Ali, kwa kumalizia.
Sema hujamuona. Sasa mbona unamalizia nini?
Kumalizia.
Hujatoa majibu. Hajamuona afisa habari. Hajamuona afisa habari.
Kwa Tanzania ni kweli uko mwenyewe. Kwa.
Sio unaongea taratibu mdogo wangu, ongea kwa sauti kwamba CAF wamenitambua mimi peke yangu kuwapa ujumbe na wadogo zangu wa nyumbani. Kama hivi bana hapa kesho kuna faili imetumwa.
Sawa.
Raha.
Ali mpaka sasa kwenye usajili wenu ama kwenye kikosi chenu kuna wachezaji 13 wa kigeni.
Nawapa taarifa.
Na kwa mujibu wa kanuni ya 62 ibara ya kwanza wachezaji 10 na
62 bara ya kwanza. Umeitunga hiyo.
Okay, kwa mujibu wa kanuni ya 62 kifungu cha kwanza
Tuna wachezaji 12 kama ambavyo kanuni inaelekeza.
kwa 13 hadi
Mchezaji ambaye hayupo kwenye programu yetu, kwenye orodha yetu ni Jean Othos Baleke. Taarifa yake amekwenda wapi, imekuwaje, tutaitoa wakati wake ukifika.
mko 12.
Unajua dirisha tushamuondoa kaka, wala sio jambo la kuzunguka.
Maana yake si mchezaji wa Yanga.
Umeona pia. Sasa swali imeuliza la nini?
Yuko wapi Baleke?
Taarifa yake inatolewa. Unajua dirisha la usajili Bongo linafungwa tarehe 15, lakini haimaanishi nchi nyingine linafungwa pia tarehe 15. Kuna kwenda mpaka mwisho wa mwezi. Kwa maana yake anapokwenda dili ikishakamilika tutakuja kuwajuza, ila sio tena kwenye tumemtoa Jean Othos Baleke, tumemreplace Jonathan Ducapel. Yake tumemwambia Mpenja Lombo inakuwepo.
Walikuwa na pacha nzuri sana wale.
Lombo inakuwepo. Yaani Mpenja akiwa anamtungia jina la utani huyu anaweza akatoa lakini Lombo ibakie. Sisi Yanga tunasikia raha hiyo Lombo.
Alikuwa na
Nyinyi mnasikia raha pia eh? Na nyinyi waandishi kama mna jina la utani mnataka mliweke. Toeni Ikanga. Lombo tuachieni. Hiyo Lombo ina kazi hiyo.
Tofauti yake na pacha wake pale AS Vita Kibisa.
Tofauti yake huyu hatafikisha mechi 6 bila goli au assist. That's the only difference.
Yeye na hapana.
Hana kujitafuta huyu.
Huyu hajitafuti, huyu kashafika mjini na ataanza kung'aa. Wala sio jambo la kuchukua muda mrefu. Mchezaji unakuwa na maelezo mengi, unajua huyu anapotokea pembeni anakimbiaga, anafanya hivi. Tokea hata nje.
Anapewa
Mchezaji ni namba. Hata utokee nje.
Iza kabisa.
Dirisha limefungwa, sisi tushafunga usajili. End of the story. Tukutane Jumamosi Benjamin Mkapa ndugu zangu.
Kila la heri.
Sana.